Naitwa Dr. Mashingo Lerise, nafanya kazi na shirika la MSI Tanzania kama SBCC Manager, Social Behavior Change Communications Manager. Leo tuko Sengerema FDC, tukiwa tumekuja kuzungumza na wanafunzi kuwawezesha na kuwajengea uwezo kwenye maeneo makubwa mawili, hasa ikiwemo afya ya akili na afya ya uzazi, kwa sababu haya ni maeneo muhimu ambayo yanamfanya kijana yeyote ambaye yuko chuo aweze kufikia malengo yake.
Ili ujuzi ulioupata uende ukautumie katika jamii ni pale utakapokuwa na afya iliyo kamili.
Programu hizi ni kuhakikisha vijana wanawezeshwa kupata taarifa na huduma kwanza kabisa za afya ya uzazi, lakini vile vile kupata msaada kwenye masuala mazima ya uwezeshwaji wa kiuchumi.
Kwa majina naitwa Lilian Leonard Daudi, natokea Mwanza, ni mwanafunzi wa chuo cha Sengerema FDC. Kwa mimi nimeweza kuelewa kwamba tujikinge na kujiepusha na ngono zembe katika umri ukiwa mwanafunzi au ukiwa mtaani. Pia nitakuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu juu ya elimu hii.
Kwa majina anaitwa Enoch Emmanuel Po, ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo FDC kutoka Sengerema. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru MSI kwa kutuletea semina hii njema ikiwemo afya ya akili, afya ya uzazi. Elimu hii imetusaidia sisi kama vijana kuepukana na magonjwa mbalimbali ikiwemo kama vile magonjwa ya ngono zembe na kadhalika. Vile vile elimu hii inatusaidia kutambua fursa na ajira zetu na kufikia malengo.
Kwa majina naitwa Hamida Hassan Leli, ni makamu wa rais kutoka chuo cha FDC Sengerema. Katika semina hii ya leo tumeweza kujifunza kuhusiana na afya ya uzazi. Afya ya uzazi ni jambo kubwa sana kwa wanafunzi, hasa katika sisi wanachuo. Itatusaidia kuepuka mimba zisizo za lazima. Itatusaidia kuepusha ngono zembe ambazo zinasababisha magonjwa. Pili, kitaturahisishia siku ya kukamilisha malengo yetu katika masomo yetu. Kitu kingine pia tumejifunza afya ya akili. Afya ya akili ni muhimu sana katika kutimiza malengo yetu. Tumejua namna kupunguza mawazo, stress, ili kumanage afya yetu ya akili. Pia nashukuru sana shirika la MSI Tanzania kutuletea semina hii. Pia tunaomba iwe endelevu katika chuo chetu, maana sisi tunaondoka, kuna wengine watakuja pia wapewe mafunzo kama haya ili kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Kwa majina anaitwa Stepinus Kagaruki Eustadius. Kwa neema ya Mungu ndiye rais wa serikali ya wanachuo Sengerema FDC. Tumekuwa na daktari wetu ambaye ametufundisha vizuri, Daktari Mashingo ametuambia sisi wanaume lazima tukaze, lakini tuwe balozi kwa wengine, tulindane sisi kwa sisi kwa hii elimu tuliyoipata.
So tunaamini baada ya mafunzo haya vijana watakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi zaidi ili kuweza kufikia malengo yao, ili tuweze kutimiza ile ahadi ya MSI kwamba afya yako, chaguo lako, hatima yako.
Naitwa Dennis Mubera Simeo, nafanya kazi na shirika la MSI Tanzania. Tunafanya kazi katika nchi tofauti tofauti, na leo hii tulipata ugeni kutoka makao makuu ya taasisi kwa maana ya MSI Global. Walikuja kwa nia kujifunza ni kwa namna gani tunafanya kazi zetu, na kimsingi tumeacha alama ambayo haitafutika kwa sababu namna tunavyo engage vijana, namna tunavyo facilitate sessions, entertainment ambazo tuko nazo katika approach yetu ya kushughulika na vijana hasa waliko vyuoni pamoja na mtaani, lakini zaidi ni jinsi ambavyo tulikuwa tumetenga eneo la kutolea huduma na watu wa huduma wenyewe walivyokuwa very friendly katika kuwahudumia vijana na kuwapokea vizuri sana. Safari yetu bado inaendelea. Dhamira ni kushirikiana na wizara kuhakikisha kwamba swala la elimu na huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana zinafika katika vyuo vyote vikuu na vyuo vya kati nchini Tanzania. Lakini bila kusahau kupitia matamasha ya vijana kwa vijana walioko nje ya mifumo ya elimu tunawafikia vizuri kabisa. Afya ya uzazi ni muhimu sana na ni msingi kwa maendeleo na ustawi wa vijana na taifa letu.